Kumekucha kwa uzuri nafumbua macho, Bwana amenihifadhi. Napenda kukaribisha wewe msikilizaji, mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi vizuri ambavyo vinaendelea hapa kila siku ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini ubuheri wa afya na Bwana amekuhifadhi. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kila siku kutoka hapa Uinjilisti Studio. Mimi ni Dickens Mkorongo. Awali ya yote, ningekualika wewe msikilizaji na yeyote unayetufuatilia kufumba macho yako ili tupate kuomba. Haleluya. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa wema, upendo na fadhili zako. Asubuhi hii nzuri tunataka kulisikia neno lako, ukatubariki sasa katika Kristo Yesu, amina. Leo Julai 10, 2024, tuna somo lenye kichwa kinachosema uvumba wa haki. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Waefeso 5 mstari wa 2. Mikate ya onyesho ilikuwa daima mbele za Bwana kama sadaka ya milele. Iliitwa mikate ya onyesho au mikate ya uwepo kwa sababu ilikuwa mbele za uso wa Bwana daima. Ilikuwa ni onyesho la utambuzi wa mwanadamu kumtegemea Mungu kwa ajili ya vyakula vyote vya kimwili na kiroho, na kwamba ilikuwa inapokelewa tu kupitia kwa uingiliaji kati wa Yesu. Vyote mana na mikate ya onyesho vilielekeza kwa Yesu aliye mkate wa uzima, ambaye yuko mbele za Mungu daima kwa ajili yetu. Katika sadaka ya uvumba, kuhani aliletwa karibu zaidi katika uwepo wa Mungu kuliko tendo jingine lolote la huduma ya kila siku. Kwa vile pazia la ndani la patakatifu halikuwa limefika juu kabisa ya jengo, utukufu wa Mungu ambao ulionekana juu ya kiti cha rehema ulionekana kwa kiasi kutoka kwenye chumba cha kwanza. Wakati kuhani alipofukiza uvumba mbele za Bwana, aliangalia kuelekea sanduku la agano, na kadiri wingu la uvumba lilipoinuka juu, utukufu wa Mungu ulishuka juu ya kiti cha rehema na kupajaza patakatifu pa patakatifu. Alivijaza vyumba vyote kiasi kwamba kuhani alilazimika kutoka nje ya mlango wa patakatifu. Kama ilivyokuwa kwa huduma hiyo ya mfano kwa imani, kuhani aliangalia kwenye kiti cha rehema ambako hakuweza kuona kitu. Kueleza ndivyo ambavyo watu wa Mungu wanavyopaswa kuelekeza maombi yao kwa Yesu, kuhani wao mkuu, ambaye pasipokuonekana kwa macho ya kibinadamu anaomba kwa niaba yao katika patakatifu pa juu. Uvumba ulipokuwa ukipanda juu na maombi ya Israeli unawakilisha ustahilifu na maombezi ya Yesu, haki yake kamilifu ambayo kwa njia ya imani imetolewa kwa watu wake na ambayo ndiyo pekee inaweza kufanya ibada ya wenye dhambi kukubalika kwa Mungu. Mbele ya pazia pa patakatifu pa patakatifu palikuwa na madhabahu ya maombezi ya daima. Mbele ya patakatifu madhabahu ya upatanisho wa daima. Mungu alipaswa kufikiwa kwa damu na uvumba, vielelezo vinavyoelekeza kwa mpatanishi mkuu ambaye kupitia kwake wenye dhambi wanaweza kumkaribia Yehova, na ambaye kupitia kwake rehema na wokovu vinaweza kutolewa kwa nafsi itubuyo na yenye kuamini. Nikutakie siku njema unapoendelea kutafakari ujumbe huu makini. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umejifunua kwetu, ukatubariki sasa na siku nzima hii ikawe mikononi mwako katika Kristo Yesu, amina. Ndugu, hakikisha ya kwamba una subscribe, kucomment, lakini zaidi una share kwa wengine ili waweze kupata ujumbe huu wa wokovu.